Yetu ipo huku Maki.
Mimi jamani, aibu ni jamani mimi
Unaona aibu? Umeanza lini? Sijakuzoea hivyo Maki.
Hapana, biashara kunita mimi sio mzungu.
Au umeona watoto wazuri? Umeona watoto wazuri?
Mimi mzungu, mimi hapana, mimi sio mzungu.
Umeona watoto wazuri? Mbona mzungu?
Mimi mzungu wa Singida. Eh bwana.
Hebu tuache wa Singida kidogo.
Eh bwana, mimi bwana jina langu halisi anaitwa Mack Yanga, alimaarufu mzungu wa Singida. Wing bang, wing ambaye anatereza, akitia cross cut basi anabiduka utafikiri Fiston kama ile. Mimi sio yule mzungu mzungu ambaye jitambui kaja hapa kuhesabiwa sensa tu. Hapana, mimi sio mzungu hivi.
Bwana, kwani kuna mzungu kaja kuhesabiwa sensa hapa?
Yupo.
Hakuna. Yuko wapi?
Si nani yake bwana?
Yuko wapi?
Asi shemeji yake nani huyu?
Shemeji yake nani?
Siko cha Simba shemeji yake amleta.
Hakuna bwana.
Akile si kimvuli.
Mbona anaujua sana mpira yule?
Anaujua wapi nani anaujua vipi?
Dejan.
Mzungu eh.
Anafanya hivyo?
Mzungu eh.
Kwamba anatafuta nini sasa?
Si hauoni mpira sasa, anaitoa mbele lakini hapaoni. Anageuka hivi.
Hajazoea mazingira, lakini unaambiwa na balaa huyo, atafunga nyingi huyo.
Nani asema wale wa Singida wale hawajazoea mazingira.
Unaona pale, unaona?
Wale kina Kalinyo walikuwa hawajazoea mazingira. Kina Kalinyo kipindi kile kina nani tulikuwa na wale wachezaji wetu wale kina Jaja walikuwa hawajua hawaelewi mazingira. Wakati Azam kapigwa trick kina Coutinho eh?
Kila mtu na alipotoka. Inategemea mtu alipotoka.
Sasa na yeye ngoja, na yeye katokea kule Serbia, na yeye alicheza vilabu 17 katupia magoli 4. Kacheza vilabu 17 katupia magoli 4. Sasa sizoe uwanja kivipi?
Maki, umezipata wapi hizo?
Hapana, nizipate wapi? Zinaonekana kabisa. Mchezaji kacheza vilabu 17 katupia goli 4. Haya, ana tofauti gani kutojua kila sehemu? Huko Marekani kwenye sio Uingereza sio wapi kokote joto lipo. Hakuna sehemu kukosekana joto. Majoto nayo hapo. Sema yule mshamba yule kaja kuhesabiwa sensa aseme. Yeye kama anataka kujiunga Mtanzania atuambie tu bwana, mimi kwanza leo mimi Mtanzania tumekuja bwana kujiunga na Mtanzania basi.
Maki, yule mmeambiwa atawafunga goli si chini ya 60 mpaka msimu unaisha.
Ajue. Nani goli 60. Hayo goli 60.
Si chini ya 60.
Labda akafungie kwao. Maana yule sidhani kama msimu ataumaliza.
Kwa nini asimalize?
Eh?
Unaambiwa yani wenyewe wanamuelewa, anaupiga mwingi.
Wanafanyaje?
Wanampa muda, anaupiga mwingi. Sasa unaona zile pasi zake zile.
Nani asisikika kumtia tobo nani?
Nani?
Shabala. Mohamed Hussein au nani? Maana alikuwa anamwambia kabisa bana njoo. Shabaka sasa nakuja kaka, njoo nakuja. Chukua hili kapitia huko. Sasa unaambia mzungu anaweza tu kama vile.
Subiri sasa. Maki, yani unataka kuniambia kwamba huu mpira uliocheza leo Yanga na kutoka kwa ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Polisi Tanzania ndio kwamba unapata jeuri zote hizo?
Mimi nisemee tu kwanza unajua kizuri zaidi. Unajua katika maisha hakuna kitu kibaya kwamba umfunge mkubwa mwenzako afu mkubwa mwenzako naye kwa jina letu sisi tunaita kama kolo. Unajua ukimfunga kolo afu kija tena unahitimisha yale magoli mawili, ina maana ni klabu hiyo iogope. Kwanza mimi niseme, kwanza mimi nasema tu, yani kama engineer mimi nimwambie tu rais wetu. Ndio hivyo tufanyeje kwa sababu ndio tuna ndui, tufanyeje? Itakiwa sisi tucheze ligi hapa, tuende Bundesliga kwa Ujerumani tukacheze.
Mcheze wapi?
Hapa tunaumia mia ovyo tu, tunafanya hapa tunafanya. Wewe timu linacheza mpaka linatuchanganya kama hivi. Timu mpaka timu kubwa kama wewe ya kuiweka hapa kucheza hapa Tanzania. Wewe una mtu kama Elias Ziki, na mtu kama Bernard Msela mzee wako chetu chetu unalinani pale na Fiston kama ile pale na Lidi Aucho Libanga.
Kwa Morrison sasa hivi anaupiga mwingi sana tofauti na mwanzo au? Tofauti na mwanzo alivyokuwa yuko Simba.
Kakutana na maprofesa sasa kwa Simba na wewe Simba na kuna timu kuna mauzauza.
Wewe mbona alikuwa anacheza vizuri tu?
Anacheza nini bwana? Kule alikuwa anacheza, kule alikuwa anapanda panda viuno tu juu juu, kule anapanda panda kichwani, kule alikuwa anacheza mpira, huku anacheza mpira. Tunamuona mwenyewe Morrison. Chetu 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 ile pitia.
Kwa hiyo Maki, wewe leo nyota mchezo unampa nani?
Nyota mchezo. Wachezaji wote na hapa.
Kwa nini wachezaji wote?
Na wachezaji wangu wote wamecheza vizuri. Hata kulipe mzungu.
Na mzungu hapa jamani, kuna mzungu anacheza leo hapa.
Yaani wewe sasa mimi mzungu nimpe nyota mchezo kwani alicheza leo hapa ule mzungu wa Simba?
Maki una matatizo.
Hapa nyota na hapa wachezaji wote tuko vizuri, tumesaini wachezaji wazuri wenye brand ambao wamekizi kiwango cha TBS. Simba ni sasa na kolo, kolo asili yake ni punda, punda asili yake kubebeshwa mzigo. Kwa hiyo Yanga iko vizuri.
Polisi Tanzania anasema mmewaotea yani kwa shida sana kwa mbinde.
Alikwambia nani bwana, magoli tumenyimwa kule bwana, polisi naye aongee nini bwana naye.
Asi tumeongea hapa na msemaji.
Msemaji nani aongee? Msemaji kaongea. Yes, kasema mshasema msemaji. Msemaji kazi yake lazima ajitetee kwenye ugali wake anaotetea, lazima ale ugali atetee na familia yake. Unafikiri ataongea tu kwamba Yanga sijui nipigia mpira pasi ka Barcelona sijui nini? Hamna, lazima ataongea tu jamani, sijui nini. Unajua tena ukija kuangalia labda kuna nani, kuna Asha kule, kuna dada yangu hapa, lazima umtetee mtoto wako ale mapishi mazuri. Kwa lazima ajitetee.
Kwa hiyo Maki, kwa performance ya leo inatosha kusema kwamba michuano ya kimataifa Yanga mnakwenda kutoboa zaidi.
Hapo umenikumbuka, hapo uje nataka niondoke bila nitaka nijisahau.
Yaani ujue kwa kiwango cha Yanga alichokuwa nacho hichi, mimi nisemee yani mimi najua kukombe la ligi kuu tayari tunalitetea tayari, tunalichukua tayari.
Kwa nini tayari? Na ukiangalia vilabu vyote vimesajili vizuri.
Tushalipitisha. Anisikize basi, hakuna alosajili kina nani wa nani afunika kombe mwanadamu apita nani?
Vilabu vyote bwana, Simba, Singida Big Stars, Namungo, Azam.
Sasa Simba naye timu.
We bwana Azam wale.
Kuna Azam nani bwana kasulu juzi na timu naye.
Wewe hujaona?
Haya, tukija kuanzia tukiangalia Azam Federation kombe letu tumelizoea. Ngao Jamii tayari tushalibeba. Huku katika mashindano ma Champions kule kuna kwenye ligi kuu, klabu bingwa barani si Ulaya, barani Afrika ya Ulaya.
Ligi ya mabingwa Afrika.
Huku tayari tunatoa huko tayari maana kwa tunakutana kina nani? Si kina nani wale kina nani kule. Tunachukua kombe letu tunaleka kwa pani, tunacheza kwenda kucheza klabu bingwa ya dunia.
Hadi ligi ya mabingwa mnachukua nyewe?
Klabu bingwa dunia tunacheza, naweza tukutana hapa sikosei. Tukutana labda na Man U au naweza tukakutana au Barcelona au Real Madrid. Real Madrid tutakutana naye. Kwa hiyo hatuwezi kukutana na timu hizi zilizokuwa ziko ovyo ovyo. Sababu tuna wachezaji wako wazuri. Huwezi kama wewe Yanga kama shida kuchukua mashindano ya kimataifa. Yaani Yanga mimi ninachokuambia hapa, Yanga asipofika finali kuchukua kombe mimi najiuzuru. Yanga sishangilii tena.
Baada hapa mtakutana na Coastal Union Jumamosi. Guardiola Mnene alikuwepo hapa, Coastal Union walikuwepo namna hii, wanaangalia vijana, alafu anatabasamu kwa mbali. Yaani kama vile anaangalia vijana hawa Jumamosi watanikoma.
Nimekaa nao wachezaji wenye hata afya hawana.
Ana afya vipi? Afu ameenda hewani.
Si nimekaa nao kwenye nani ndio hewani kwa nani? Sio kwa Yanga hii bwana. Tumempiga nje ndani mara mbili tukaja kumfunga kwenye Azam Federation na tubabaisheni. Yule mwembe yani yule, yani nikwambie siri moja. Coast ni sasa na Simba. Simba na Coast baba moja mama moja. Wale ni mwembe wa uani muda wote ukiamua unajitumia, tunajipopolea unakula, unalamba vizuri na familia yako.
Unatembelea kwa ajili hiyo.
Nitembelee kwa Julie nini yule mwembe wa uani bwana, tutuambia nini sisi wa kawaida tu bwana, Julie nani bwana?
Sawa bwana, kila la kheri. Lakini Namungo nao wako vizuri huko.
Nani?
Lusajo naye unajua naye kaanza msimu vizuri.
Na Mungu sasa mimi wewe niambie klabu aina yote hapa Tanzania hii nani?
Mimi sina kwambia tena ya mfungaji nao ameanza vizuri.
Yani hakuna timu aina hapa, yani kwa Yanga hii hakuna timu aina yote ya kutuweza sisi Tanzania hii mpaka ukanda wote Afrika na hususani duniani hakuna timu ambayo kumweza Dar es Salaam Africans.
Wacha inyeshe tujue wapi panapovuba. Panapo nini panapovuja eh?
Utajua mwenyewe. Tuambiwa mzungu yuko wapi? Weka mzungu.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Johnson Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.
Oh, in! Wow!